Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo Bwana ametupa ya kuomba mbele zake tena siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kitu ambacho Bwana ametusemesha na anaendelea kutusemesha ni kuhusiana na nguvu ya kuzaa. Nguvu ya kuzaa. Kwamba vitu viko tayari kuzaliwa sawasawa na neno la Bwana. Maono yako tayari kuzaliwa sawasawa na neno la Bwana. Ahadi za Mungu ziko tayari kuwa halisi kwako sawasawa na neno la Bwana. Na Biblia inatuonyesha wazi kabisa tunaposoma kwenye maandiko, Biblia inasema naye neno akafanyika mwili. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Yohana, unaposoma kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza ule mstari wa 14, Biblia inasema naye neno akafanyika mwili, naye neno akafanyika mwili, naye neno akafanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Nataka uone maandiko anasema naye neno akafanyika, akafanyika, akafanyika. Anaposema akafanyika, maana yake kulikuwa na transformation, maana yake kulikuwa na mabadiliko kutoka kwenye kuwa neno kuja kwenye kuwa mwili. Chochote ambacho ni ahadi kipo kwenye ulimwengu wa roho. Ahadi zote ziko kwenye namna ya rohoni. Ahadi ziko kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ametuahidi, ametuahidi baraka, ametuahidi mafanikio, ametuahidi kuinuliwa, ametuahidi hatua, ametuahidi. Ahadi za Mungu ni nyingi kwenye maisha yetu. Na Biblia inasema Mungu anaziheshimu sana zile ahadi. Ameikuza ahadi yake kuliko hata jina lake. Kwa ahadi yoyote ya Mungu ni halisi. Na hicho mtoto wa Mungu unataka kujua. Ahadi za Mungu ni halisi. Mungu sio mtu hata aseme uongo. Sio binadamu hata ajute. Kwa hiyo alichokisema ni halisi. Lakini lazima ahadi ya Mungu iweze kubadilika. Lazima ahadi ya Mungu iweze kufanyika mwili. Itoke kwenye kuwa ahadi ije kwenye kuwa mwili. Na ndio maana neno ilibidi afanyike mwili. Neno asipofanyika mwili hatutaona. Kwa hiyo chochote Mungu alichokisema kwenye maisha yako lazima kitoke kwenye kuwa ahadi, kije kwenye kuwa mwili, kije kwenye kuwa mwili, kitoke katika namna ya rohoni, kije katika namna ya uhalisia. Mungu ameahidi nini? Ameahidi kukuinua. Kwenye ulimwengu wa roho tayari wewe umeshainuliwa, wala hiyo haina mjadala. Kwenye ulimwengu wa roho umeshainuliwa, lakini sasa ile ahadi ya Mungu iliyoko kwenye ulimwengu wa roho, kule kuinuliwa kwako ambako kuko kwenye ulimwengu wa roho, lazima sasa kuhame kuje kwenye damu na nyama. Tuone sasa na sisi kwa macho haya mawili kwamba umefanya nini? Umeinuliwa. Kwenye ulimwengu wa roho wewe umebarikiwa kwa baraka zote. Na alisema vizuri, alisema tumebarikiwa kwa baraka zote, lakini za wapi? Za rohoni. Za rohoni. Kwa lazima hizo baraka zitoke rohoni zije kwenye ulimwengu wa damu na nyama na sisi tuone. Na ndio maana maandiko yanasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona. Tukaona kabisa huo utukufu wake. Kwa hiyo ilikuwa lazima atoke katika namna ya neno, atoke katika namna ya rohoni, aje katika namna ya damu na nyama, akae na sisi, tuone huo utukufu wake, tuulize maswali, tushirikiane naye, Tupate imani kwamba hiki kitu ni halisi. Jina la Yesu libarikiwe. Kumbuka ni neno huyo huyo ambaye Biblia inasema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanya nini? Kilichokuweko. Ndio neno huyo huyo. Heshima ni hiyo hiyo. Nguvu ni hiyo hiyo. Maana pale mwanzoni amesema hapo mwanzo palikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kuna Mungu, alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Lakini huyo neno hakubaki huko. Hakubaki huko. Akahama kutoka huo upande, akafanyika mwili, akaja akakaa na sisi, akaja akakaa na sisi ili tuone. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa kaangalie mchakato wa neno kufanyika nini? Mwili. Na ndio kitu ambacho nataka Mungu akiachilie ndani ya moyo wako. Mchakato wa neno kufanyika mwili sio mchakato mwepesi. Na ndio maana unaanza kuona huo mzigo Mungu alianza kuweka ndani ya manabii. Manabii wote wakubwa na manabii wadogo wote walianza kuimba habari za ujio wake. Walianza kutabiri, walianza kuomba. Tunapofuatilia nabii mkubwa kama Isaya, alianza kuelezea habari za neno anayeenda kufanyika mwili. Alianza kuelezea habari zake miaka 500 kabla neno hajafanyika nini? Hajafanyika mwili. Unaona akianza kueleza kwenye ile Isaya sura ile ya 9 ule mstari wa 6 pale, anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Anatoa unabii, anasema mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Sikia hiyo sentensi, wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Kwa hiyo anatabiri, anaelezea habari ya kitu kinachokuja miaka 500 baadaye. Miaka 500 baadaye anaanza kuelezea, anaelezea. Unajua Isaya ndiye aliyezungumza yale maneno ambayo Yesu alipofika pale Nazareti aliyasoma kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta, amenituma. Isaya ndiye aliyeandika kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 61, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Alianza kuongea vitu ambavyo neno atafanya. Sasa na manabii wengine wakaanza kuzungumza, wanapoongea, wanapotabiri, ni wanaumba hicho kitu kiwe halisi. Na ndio maana Mungu akiweka maono ndani yako, lazima ujifunze kuyasema, kuyatabiria, kuyaongelea, kuyatolea sadaka, kwa sababu yanaweza yakabaki kuwa maono mpaka unakufa. Na mpango wa Mungu sio kitu anachokubebesha kife. Anataka kuona hicho kitu kinageuka kutoka kuwa maono kuja kuwa halisi. Anataka kuona hicho kitu kinabadilika kutoka kuwa mawazo kuwa halisi. Anataka kuona hicho kitu kinabadilika kutoka kuwa mipango kuwa halisi. Kwa unapokuwa na maono ndani, hakikisha unayasema. Unayasema. Sisemi uyaseme kwa kila mtu, yaseme hata kwako. Lakini kuna maeneo Roho Mtakatifu atakupa neema ya kuyasema. Unapoyasema, Unapoyasema unayaumba, unayatabiria, unayaumba, unayatengeneza. Lakini hiyo haitoshi, andika. Unapoandika maono yako, unajicommit kwenye hayo maono, unajiunganisha kwenye hayo maono. Na ndio maana Mungu alizungumza na Habakuki akamwambiaje? Iandike njozi hii, iandike njozi hii. Alafu mbili, ifanye kuwa wazi, itabirie, izungumzie, ifanye kuwa wazi. Kila siku zungumza hicho kitu unachotaka. Zungumza kwenye maombi, zungumza kwenye madhabahu. Declare before God. Kitolee sadaka, kiumbe, kwa sababu kinatakiwa kuhama. Kitoke kwenye kuwa mipango, kitoke kwenye kuwa maono, kije kwenye kufanyika mwili. Kwa hiyo alimwambia Habakuki, andika hii njozi, ifanye iwe wazi, kila aisomaye apate kuisoma kama maji, kwa sababu njozi hii haina budi kuja. Ijapokawia, ingojee, inakuja. Hiki unachokitamani kitafanyika mwili tu, kitafanyika mwili tu. Lakini lazima wewe unayetaka kukiona kikifanyika mwili, lazima uchukue hatua. Hakifanyiki mwili kama wewe uchukui hatua. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. By the way, lazima ujue kila maono, kila mawazo yana upinzani. Hiyo lazima ujue. Hiyo lazima ujue. Mipango, malengo, maono ni vitu vyenye upinzani. Na ndio maana sio kila maono, na ndio maana sio kila mipango lazima itimie. Moja ya kitu kinachosababisha maono ya watu wengi sana na mipango ya watu wengi sana havitimii, havifanikiwi ni kwa sababu ya upinzani uliopo. Neno alitakiwa kufanyika mwili. Mungu akahakikisha mchakato unaanza miaka 500 kabla neno hajafanyika mwili. Usije ukafikiri ni kitu chepesi. Manabii waumbe, manabii waseme, manabii waombe. Wanachohangaika nacho ni nini? Ni neno afanyike mwili. Na ndio maana ukiona jambo limetokea, haina maana limetokea kirahisi rahisi. Lazima kumefanyika mchakato wa kubadilisha hilo jambo kutoka kwenye kuwa kisichoonekana kuwa kinachoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kaangalie, nimekwambia miaka 500 kabla Isaya alianza kuzungumza hilo jambo, na Mungu anajua swala la neno kufanyika mwili lina upinzani. Anajua nini alichofanya. Alihakikisha sio tu kwamba wanatoa tu unabii, lakini pia alihakikisha wanaomba, na akafuatilie hiyo ajenda, aliikabidhi kwa manabii, kwa sababu by that time manabii ndio waliokuwa na nguvu ya kulishikilia jambo mpaka litokee. Miaka 100 kabla Yesu hajazaliwa, wakawekwa watu physically, watu kabisa wakawekwa. Kazi yao ni nini? Ni kulibadilisha neno kuwa mwili. Na ndio hapo tunasoma kwenye ile Luka sura ya pili. Sasa kwenye ile Luka sura ya pili, nini ninachotamani kiumbike ndani yako? Lazima ujue maono yoyote ambayo Mungu amekupa, mawazo yoyote ambayo Mungu amekupa yanaweza kabisa kufanyika mwili, yanaweza kabisa kufanyika mwili, lakini inategemea namna unavyosimama kwenye nafasi yako. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ya pili na ule mstari wa 26, pale tunaona, tasoma ule mstari wa 25. Biblia inasema hivi: na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, Akiitarajia faraja ya Israeli. Mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli. Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Nataka uone hizo CV za Simeon. CV za Simeon, mtu mwenye haki. Mtu mwenye haki. Moja. Mbili, mcha Mungu. Tatu, ana kitu anakingojea. Ana kitu anakitarajia. Kwa hiyo hakuishia tu kuwa mwenye haki, hakuishia tu kuwa mcha Mungu. No. Ana kitu anakitarajia. Kama ana kitu anakitarajia, maana yake ana kitu ambacho amekuwa akikifuatilia, ana kitu ambacho amekuwa akikiombea. Maandiko yanasema na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Alafu Biblia inasema kwenye ule mstari wa 26, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti. Hataona mauti. Hataona mauti kabla ya kumwona Kristo Bwana. Kwa hiyo haijalishi Simeoni, kama utaishi miaka 120, kama utaishi miaka 130, haijalishi. Endelea kusukuma hii ajenda. Endelea kuombea hili jambo. Endelea kusimama nalo, maana neno anatakiwa kufanyika mwili. Hakuna kufa mpaka uone kwa macho haya mawili. Huyu mtu ni mcha Mungu, huyu mtu ni mwenye haki, huyu mtu anasubiri, anatarajia. Tafsiri nyepesi ni nini? Yuko kwenye kituo, anataka kuona vikitokea, na ameambiwa kaa hapa. Wewe unatakiwa kuona, hujaona hamna kufa. Kwa hiyo spidi yako ya kuomba ndio itakayoamua. Kiwango cha nguvu unachokiachilia ndicho kitakachoamua. Na ndio maana nataka uone hili neno Biblia inaposema naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu kwamba hutakufa. Kwa hiyo inategemea kiwango cha nguvu unachofanya nini, unachokiachilia. Kiwango cha nguvu unachokiachilia ndio kitakachoamua matokeo. Ndicho kitakachoamua matokeo. Lakini neno anatakiwa kufanyika nini? Mwili. Hayo maono yanatakiwa kuwa halisi. Hicho kitu kilichoko ndani yako kinatakiwa kuonekana. Hicho kitu kilichoko ndani yako watu wanatakiwa kukishuhudia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ikawe kwako katika jina la Yesu. Mungu akakupe hiyo nguvu ya kubadilisha vitu kutoka katika neno kuwa katika mwili, kutoka katika ulimwengu wa roho kuwa katika ulimwengu halisi. Na hakuwa peke yake. Unaposoma ule mstari wa 36, Biblia inasema palikuwa na nabii mke, palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli. Huyu alikuwa ni nabii mke wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake. Huyu dada alikaaga kwenye ndoa miaka 7 tu. Basi Biblia inasema naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu. Baada ya nini? Baada ya Simeoni kumuona mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, usifanye mchezo na swala la neno kufanyika mwili. Usije ukafanya mchezo hata kidogo. Hii ilikuwa ni ajenda inayomhusu Mungu mwenyewe, lakini kaweka mtu miaka 84 kanisani, Habanduki hekaluni, ndivyo Biblia inavyosema. Kazi yake ni kufunga na kuomba, kufunga na kuomba. Mwaka wa 5, mwaka wa 10, anafunga na kuomba, anaombea ajenda hiyo hiyo. Neno anatakiwa kufanyika nini? Anatakiwa kufanyika mwili. Mwaka wa 20, mwaka wa 30, mwaka wa 40, mwaka wa 60, mwaka wa 70, mwaka wa 80, mwaka wa 84 ndio anaenda anaona. Hivi umeshawahi kufikiri kuona kitu ulichokiombea miaka 84? Umekuwaga ukikiombea tu, umekuwaga ukikiombea tu, umekuwaga ukikiombea tu. Kila ninaposoma hii mistari namwambia Mungu, naomba unisaidie, kwa sababu hii ilikuwa ni ajenda inayomhusu Mungu. Je, ajenda zetu? Kwa unaweza ukaelewa tuna vitu vingapi ambavyo havijafanyika mwili na havifanyikagi mwili, kwa sababu kiwango cha nguvu kinachotakiwa kuzaa kinakuwa kifikiwi, kwa sababu upinzani uliokuwepo katika swala la Yesu kuja duniani ulikuwa sio upinzani mdogo, kwa sababu ule ni ufalme mwingine unakuja mahali ambapo tayari pana ufalme mwingine. Yohana alihubiri nini? Tubuni, ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Maana yake kuna ufalme mpya unafanya nini? Unakuja. Kuna ufalme mpya unakuja. Usije ukafikiri ni kitu chepesi, ufalme mwingine kuja mahali ambapo tayari pana nini? Pana ufalme. Ni ishu ya kimapinduzi hiyo. Kwa hiyo inahitaji kiwango cha nguvu ambacho sio cha kawaida. Na ndio maana swala la Yesu kuja ilikuwa ni lazima awe na uweza wa kifalme. Kwa nini? Kwa sababu huku tayari kulikuwa kuna mfalme mwingine. Sasa usije ukafikiri mchezo kuzaa. Kwa hiyo kitu ulichobebeshwa, maono ulionayo, mipango ulionayo, mawazo ulionayo, mahali unakotaka kwenda, hakuna kisichowezekana. Ishu tu ni kiwango cha nguvu kinachotakiwa kufanya nini? Kuzaa. Kiwango cha nguvu kinachotakiwa kuzaa. Ishu ni spidi yako. Ishu ni spidi yako. Kitu ambacho kilitakiwa kuzaliwa kwa miaka 3, mtu anaweza akakizaa kwa miaka 10. Hapo anaenda kidogo kidogo, anaenda kidogo kidogo, anaenda kidogo kidogo, anaenda kidogo kidogo. Lakini mimi nakuombea neema ya kuomba na kuzaa katika jina la Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Uwe kama wale wamama wa Kiebrania ambao walikuwa wanazaa haraka. Unakumbuka ajenda iliyowapata wana wa Israeli wakati wanatakiwa wauawe watoto wa kiume. Ilikuwa sio ajenda nyepesi, kwa sababu Farao aliajiri watu kwa ajili ya kuhakikisha watoto wa kiume wakionekana tu wanafanya nini? Wanauawa. Lakini wale wamama wazalishaji wakawa na hekima ya Mungu ndani yao. Lakini pia Mungu akaweka kitu cha pekee ndani ya wale wamama wa Kiyahudi, wale wamama wa Kiebrania walikuwa wana nguvu. Kabla mzalishaji hajaja, shazaa. Shazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla shetani hajahangaika na wewe, akute hayo maono yameshazaliwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Akute hayo mawazo yameshaota mbawa, tayari yanatembea, tayari yanapaa. Akute hiyo neema tayari imeshaachiliwa ndani yako. Kabla shetani hajafanikiwa kuua hicho kitu, akute tayari kinakimbia, akute tayari kinatembea. Hiyo nguvu iwe juu yako katika jina la Yesu. Inawezekana kabisa. Lakini Biblia inaposema ni kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi, maana yake unahitaji nguvu za Mungu kuzaa. Unahitaji nguvu za Mungu kuzaa. Na inategemea kitu Mungu alichokubebesha. Inategemea Mungu alichokubebesha. Kila mtu kabebeshwa kitu tofauti. Unaweza ukawa umebebeshwa kitu tofauti cha kifamilia, unaweza ukawa umebebeshwa kitu tofauti cha kihuduma, unaweza ukawa umebebeshwa kitu tofauti cha kibiashara. Kila mtu ana kitu chake alichokibeba, na kila kitu ulichokibeba kina kiwango cha nguvu kinachotakiwa kuachiliwa ili hicho kitu kifanyike mwili.